Mtazamaji, karibu sana katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka hapa Central Corridor. Tumeweza kuona matunda yanavyozidi kuonekana kutokana na uwepo wa ushoroba wa kati, ambapo sasa Tanzania inampokea waziri wa masuala mazima ya ujenzi na uchukuzi kutoka nchini Uganda kuja Tanzania kujifunza juu ya namna ambavyo Wizara ya Ujenzi na serikali ya Tanzania namna ambavyo wanafanya kazi katika suala zima la usafirishaji. Lakini pia huu ni mwaliko kupitia Central Corridor kufuatia mwaliko uliotolewa na mtendaji mkuu wa Central Corridor Froly Okandju alipokaribisha wadau kutoka nchini Uganda na kuja kujionea maeneo kama haya ya bandari namna ambavyo yanafanya kazi. Mimi ni Beni Mwanantala, karibu tuungane katika ziara hii ya waziri wa ujenzi na uchukuzi kutoka Uganda hapa Tanzania.
Or to water transport. And now the two countries benefit because when we do trade, people pay taxes.
Huyu ni waziri wa ujenzi na uchukuzi kutoka Uganda ambaye amekuja na wadau mbalimbali kutoka nchini humo kwa ajili ya kujifunza na kuangalia namna Tanzania inavyoendesha miradi yake katika sekta ya ujenzi na uchukuzi. Waziri Byamukama akiongozana na wataalamu kutoka Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi nchini Uganda ameweza kutembelea maeneo mbalimbali ikiwemo mzani wa Vigwaza ambapo aliweza kujionea shughuli mbalimbali zikifanyika. Baadaye Waziri Byamukama akiongozana na mtendaji mkuu wa Shoroba wa Kati Advocate Froly Okandju pia waliweza kutembelea eneo la bandari ambapo muda mchache walitumia kukutana na watendaji wa bandari pamoja na mkurugenzi mkuu wa TRC Masanja Kadogosa, kikao ambacho kilifanyika katika makao makuu ya bandari.
Thank you very much for welcoming us, and we look forward to receiving you in Uganda.
Ndipo kafika muda wa kutembelea eneo la bandari na kujionea namna kazi inavyofanyika. Tumezungumza na mwenyeji wa bandarini hapa ambaye anaelezea namna kazi inavyofanyika.
Sisi kama mamlaka ya bandari tumekuwa na ugeni huu wa waziri wa ujenzi na uchukuzi kutoka nchi ya Uganda ambaye amekuwa hapa kujionea mwenyewe shughuli zinazoendelea bandarini kwa lengo la kuona maboresho yanayoendelea ili kuweza kuongeza shehena inayopitia bandari ya Dar es Salaam.
Kwa upande wake mtendaji mkuu Froly Okandju amepongeza hatua ya Tanzania kuendelea kuimarisha miundombinu yake hasa hapa bandarini na kusema yamekuwa na mchango kwa nchi za ushoroba wa kati.
Kwanza sisi wafanyabiashara na wanachama wote wa ushoroba wa kati kweli tumefurahi sana kwa sababu hii uwekezaji yenye serikali ya Tanzania inaweka kupitia bandari ya Dar es Salaam inarahisisha biashara. Leo kuna meli kubwa zinafika hapa bandari ya Dar es Salaam, zinaleta gari kama 4,000 na zaidi. Hii ni mambo tulikuwa tunaisikia kwenye mabandari zingine, lakini leo tunaisikia na tunaiona na tunaigusa kwa bandari yetu ya Dar es Salaam. Kweli ni maendeleo makubwa sana kwa sisi wanachama na wanamemba wa ushoroba wa kati.
Mtazamaji, ndipo kafika muda wa waziri kuzungumza.
Uganda and Tanzania, we are like brothers and sisters. We do deal together in terms of trade. We have come to see which projects do they have that are linking it to our country, Uganda. We have so far seen through water transport, we are able to ship fuel from here, that's to Port Bell. And almost every trip we bring about 7 million liters of fuel. We started it with Stabex, and now we are trying to persuade other service providers of fuel to leave the road so that they can transport fuel using water transport. We have also come to appreciate some of the transport system they have, like the bus transit transport, which is trying to eliminate jam in the town. We have also come to see how fast they have moved in terms of the rail transport. And we thank the government of Tanzania. They are working hard to complete their stretch up to Mwanza.
Mtazamaji, mara baada ya hapo ziara ikaendelea kwa siku ya pili ambapo waziri alitembelea mradi wa SGR, reli ya kisasa katika eneo la station ya Dar es Salaam, ambapo mkurugenzi mkuu wa TRC Masanja Kadogosa alitoa taarifa fupi ya utekelezaji wa mradi huu.
Jana tumeweza kusaini mkataba wa kutoka Tabora Kigongo, kwa maana nyingine njia sasa ya kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza ambayo ndio ina connect na Uganda inajengwa yote. Kwa hiyo ilikuwa ni news nzuri sana, Mheshimiwa Waziri alifurahia Na kwao hiyo kitu atapeleka news kwamba kinachokuja ni kikubwa sana, na wafanyabiashara nchini Uganda wawe tayari kukamata fursa kubwa inayokuja baada ya uwekezaji mkubwa wa serikali ya Tanzania.
Benjamin Mbimbi ni mwenyekiti wa Starcon ambaye anazungumzia namna ambavyo wadau wanasubiria kwa hamu mradi huu.
Uganda ni mojawapo ya nchi ambazo zinatumia bandari ya Dar es Salaam. Sasa tunataka ziara hii ilete manufaa zaidi kwa kuongeza mzigo wa Uganda kupita katika bandari ya Dar es Salaam, sababu share yake bado ni ndogo kulinganisha na nchi nyingine. Tunatarajia kwa maboresho tunayofanya miundombinu hii yatawezesha kushusha gharama za usafirishaji na kuifanya bandari ya Dar es Salaam iwe shindani.
Waziri Byamukama anasema mradi huu utakapoanza kazi ni fursa kwa nchi yake ya Uganda ambayo inategemea sana usafirishaji wa reli.
We are so much happy that yesterday here Her Excellency made this sign a contract, the line which is going from Shaka to Tabora and later to go to Mwanza. When it goes to Mwanza, we as Ugandans, we feel very happy because when it reaches Mwanza, we shall put our cargo on water. Then the business of the two countries will move on well.
Na baadaye waziri alitembelea mradi wa mabasi ya mwendokasi ambapo tumezungumza na mkurugenzi mtendaji wa DART, anaeleza namna ambavyo mradi huu umekuwa na mchango mkubwa, kwani kwa siku husafirisha watu 190,000 mpaka 200,000.
Hapa ninapozungumza tunasafirisha abiria kati ya 190,000 mpaka 200,000 kwa siku. Narudia, 190,000 mpaka 200,000 kwa siku kwa wastani. Hii ni idadi ya abiria kati ya siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa.
Jambo la kufurahisha, Waziri Byamukama na wadau wengine walipanda basi la mwendokasi kutoka eneo la Ubungo mpaka feri Dar es Salaam na kujionea namna ambavyo mabasi haya yanaendesha shughuli zake. Wow, hapana shaka ziara hii imekuwa na matunda mazuri kwa nchi yetu ya Tanzania. Hii ni Central Corridor. Mimi naitwa Beni Mwanantala.